Kigagula, Kigagula, Kigagula. Wewe ulikuwa wapi muda wote? Nakuita muda wote, ulikuwa wapi? Eh? Eh? Mbona unanuka janaba? Chungu cha bibi kina dawa, chungu cha bibi kina dawa, chungu cha bibi kina dawa. Haya, kulikoni? Najua kuna ujio mwema kwa ujio wako huo. Kwema.
Mwakatobe, hujawahi hata siku moja kuniona hapa nyumbani kwako. Ujio huu wangu hapa kwako ni kwa ajili tu ya kitu kimoja. Naomba uache mazoea na mke wangu. Jua kuwa yule ni mke wa mtu. Hata kama wewe ni mganga hapa kijijini, sio ndo uamue tu yani kufanya huo ujinga wako na wake za watu.
Labda tu nikwambie, sio mimi, ni mizimu na majini. Kijiji hichi nimeteuliwa mie na nikakabidhiwa mikoba na mizimu yote naimiliki. Hiyo ni tiba tu. Kila mwanamke akija nikimtibia lazima nimpake dawa kwa bibi. Alafu na miuno ya uzazi inahusika humo.
Mwakatobe, hivi ni nani hajui huo uchafu wako hapa kijijini? Wanawake wengi hapa kijijini umeshawaharibu. Eh? Na ndio maana mimi nikaamua kwenda kuoa mbali kabisa. Mimi sio mjinga na wala sio mpumbavu. Sasa basi, hili ni onyo tu. Na nikija siku nyingine, yani hatutaongea lugha hii, tutaongea lugha tofauti na lugha hii ambayo tunazungumza sasa hivi.
Chefu ovyo, mkeo asipewe tiba. We kama nani? Ah, we kama nani? Unajifanya mjanja, utaona sasa. Kigagula, Kigagula, Kigagula. Wewe ulikuwa wapi muda wote? Nakuita muda wote, ulikuwa wapi? Eh? Eh? Mbona unanuka janaba? Umalaya tu, unaanza mapenzi muda wote. Wewe ulikuwa unafanya mapenzi na jini Makata. Kama sio jini Makata huyo Subiani. Wewe nimekupa nguvu ya kukaa na majini na mizimu, na nikikuhitaji unakuja mara moja. Sasa unafanya nini? Unachelewa chelewa kuja eh?
Hapana mkuu.
Unijue mimi shetani jitu la motoni, nina roho mbaya kwelikweli, nitakufanyia kitu kibaya. Sasa kuna kazi natakiwa ufanye. Kuna mtu kaja hapa kanijambisha, kanirusha roho. Huyu mtu nataka umfuatilie na umpe adhabu mara moja, sawa? Hiyo kazi ifanyike haraka ipasavyo, sawa sawa.
Sawa mkuu.
Haya, atajua ajui, anajiona yeye mjanja. Ngoja
We mganga mwenzako nataka dawa, yani dawa nataka dawa mapenzi, kwa maana ule mchumba kidaa.
We mganga wa mchongo, wewe unajifanyia mganga, nimekuja naomba hela yangu.
hela yako ipi?
Mshenzi nini wewe?
Wewe unaniambia mimi hela ya nini wewe? Unanijua vizuri mimi wewe?
Kiendacho kwa mganga akirudi.
Pumbavu wewe, unajiita mganga katika waganga wewe mganga. Wewe unanipa mimi madawa yako ya kishenzi shenzi, naenda huko hamna kinachoendelea. Nipe hela yangu. Na wai tu nimekuja naomba hela yangu.
Umekula wachuya.
Hey. Nakwambia tu kama mimi nimekula chuya, basi wote tutauchagua. Hela utaitoa.
Usinitishe, una lolote. Usijidanganye na unene wako, wewe ni puto tu.
Kumbe we tapeli. Sasa ulikuwa unijui kama mimi tapeli mwenzio. Mwakatobe nitakuonyesha. Na hapa ndo nimekuja nitakuonyesha. Hela unaitoa Mwakatobe. Hapa siinui mguu wangu mpaka hela unaitoa.
Usinitishe na hiyo minyama yako na unene wako, wewe ni puto tu. Na kupelekea moto unakuwa mwembamba kama jiti kimbaumbau mwiko wa pilau.
Hivi Mwakatobe, uliwahi kupata stori yangu mimi? Uliwahi kuipata stori ya Dazu? Uliwahi? Uliwahi kuambia Dazu ni nani? Mwakatobe, nipe hela yangu, nataka hela yangu.
Una lolote, jichanganye nikuzalilishe hapa kijijini na kutangazia kote. Kwanza nimekupaka dawa kwa bibi na hela umenipa. Na kutangazia pwa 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 pwa,
Bitua bitua uongo wako nitaubitua bitua.
litakupwelepweta bure.
Mwakatobe nitaubitua bitua.
Pwa pwa pwa.
Una cha pwapwapwa wala cha nini?
Jamani, maji yamerejea, maji
Kumbe we tapeli wa kijiji, uliwatapeli hao hao. Mimi huwezi kunitapeli, na hapa ndo nimekuja, siondoki bila hela yangu. We mbwa leo utanijua mimi nani? We mbwa leo utanijua mimi nani? Naomba hela yangu.
maji yamerejea.
Nipe hela yangu.
Mama wewe kwenye roho, ala ala kwenye roho.
Mwakatobe, nipe hela yangu. Nipe hela yangu. Mwakatobe, nipe hela yangu.
Wewe unacheza na roho ujue.
Hivyo unijui mimi vizuri eh?
Legeza kidogo nipate kupumua.
Unijui vizuri kabisa kwa Dazua, unijui wewe.
Wewe bwana, nini bwana, mishuzi inatoka mwenzio.
Na ujaze mimi nataka unye.
Mwenzako nataka dawa, yani dawa, nataka dawa mapenzi, kwa maana ule mchumba kidaa.
Mume wangu vipi? Kwema, mbona umekuja mapema leo?
Unanichezea mchezo eh? Kwa hiyo umeamua kunichezea mchezo. Umefanya upuuzi wako. Ukaamua kuwahi nyumbani ili mradi nisigundue kwamba ulikuwa hauko nyumbani, si ndio?
Jamani mume wangu, si umeniacha wewe tangu asubuhi na sasa hivi ndo natoka kuelekea kisimani jamani.
Acha kunifanya mimi mtoto mdogo, sawa? Nina akili zangu timamu. Yaani kipi kwangu wewe mwanamke unakikosa, eh? Unakosa nini kwangu? Kila kitu unachokitaka mimi sinakupa.
Mbona sikuelewi mume wangu? Kwani kuna tatizo gani?
Yaani umeamua kunidhalilisha hapa kijijini, si ndio? Unaamua kutoka na rafiki yangu wa karibu kabisa, eh? Kipi wewe mke wangu, kipi unakosa kwangu?
Rafiki yako? Mume wangu. Mimi. Mbona umenichoka hivyo jamani?
Najua kwamba labda kuna kitu kwangu unakikosa na Kipala anakupa zaidi ya kwangu.
Mume wangu, mbona kuwa hivyo lakini mbona unafika mbali huko?
Sasa hivi sitaki kusikia chochote kile kutoka kwako. Nachokwambia kwamba chukua kila kichoko cha kwako ndani na utoke nyumbani kwangu.
Sasa mimi niende wapi?
Hujui pa kwenda eh?
Mume wangu.
Hata ukilia haiwezi kusaidia kitu chochote kile. Mi najua kila kitu, niachie mimi.
Mama kweli.
Sio bure. Hapo kutakuwa na mkono wa mtu. Mumeo mimi namjua tabia zake, hawezi kufanya hivyo. Lazima kutakuwa na mkono wa mtu. Niachie mimi,
Mama, naomba nisaidie. Mume wangu bado nampenda. Naomba mama.
usijali.
Shemeji, sasa hizi?
Salama kwema?
Ah, salama tu. Na huu mguu ulikuwa unakuja kwako huko. Mdogo wako yupo kwako au?
Hapana, sijamuona leo kabisa.
Ah,
Vipi, kwema lakini?
hamna kitu. Basi asante kwa taarifa shemeji.
Sawa.
Yaani sikutegemea kabisa kama utaweza kunifanyia kitu kama hichi.
Ni kitu gani hicho?
Yaani rafiki yangu, ndugu yangu, eh? Tunasaidiana mawazo mbalimbali. Yaani leo hii unakuja kutembea na mke wangu. Yaani nimekushuhudia kwa macho yangu mawili. Hivi kweli nimekukosea nini?
Zumba, nilishakukataza urafiki na masela. Unaona madhara yake sasa. Wanakuvutisha bange. Maana hizo ni bange.
Yaani sasa inafikia kuwa unanidharau kwa kiasi cha juu kabisa. Yaani baada ya kutoka na mke wangu, alafu tena kuja kuniambia tena mimi ninavuta bangi. Bangi, navuta bangi mimi.
Mimi na imani sikuzalilishi, bali unajizalilisha. Zumba, mke wako mimi ni shemeji yangu. Miaka kibao na mheshimu. Leo hii nije nivunje heshima nitembee na shemeji yangu, nitakuwa na akili kweli?
Sasa ndio naanza kupata picha. Hata siku ile ulikuja nyumbani kwangu niambia kwamba mke wangu anatoka na mganga. Kumbe ilikuwa ni uongo na uzandi kitu. Kwa nia yako tu kwamba mimi na mke wangu tugombane ili hadi aje kwako uishi naye. Nishapata picha sasa. Sawa. Sasa nakwambia hivi, kuanzia sasa mimi na wewe urafiki basi, udugu basi, na ole wako tena nikukute tena upo na mke wangu au unakuja kuja kuzungumza masuala ya mke wangu. Kipara, nitakuonyesha sura yangu ya pili ikoje.
We mganga mwenzako nataka dawa, yani dawa nataka dawa mapenzi, kwa maana ule mchumba.